Mkuu wa wilaya ya Ilemela Hassan Masala amefanya ziara katika wilaya ya Ilemela na kukagua miradi mbalimbali ya afya pamoja na kufungua mafunzo ya jeshi la akiba katika wilaya hiyo. Katika ziara hiyo, mkuu wa wilaya ametembelea katika ufunguzi wa mafunzo ya jeshi la akiba na kupata nafasi ya kusikiliza taarifa kutoka kwa mshauri wa jeshi la akiba wilaya ya Ilemela, Luteni Kanali Evans Akili.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetufikisha siku hii ya leo tukiwa na afya njema na nguvu za kutosha. Pili, ninawashukuru wakufunzi wetu kwa kuandaa vijana wetu kwa hatua hii tuliofikia, lakini pia shukrani za pekee ziwaendee watendaji wa kata, wenye viti wa serikali ya mitaa, kwa sababu wao ndio wamefanikisha kwa kiasi kikubwa kuwapata vijana wetu hawa, kwa kuwa mafunzo haya yanapofikia hatua hii huwa tunatangaza, na baada ya hapo wanaopendelea huwa wanawasilisha majina yao, tunafanya mchujo, na baada ya kufanya mchujo wale ambao tunaona wanakidhi vigezo ndio tunakuwa nao katika mafunzo haya. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru kwa kutenga muda wako na kufika eneo hili la tukio kwa ajili ya kutufungulia rasmi mafunzo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni wanafunzi wazalendo waliojitolea kuhudhuria mafunzo ya awali ya Jeshi la Akiba katika wilaya yetu ya Ilemela. Idadi yao hadi sasa ni 97. Kati yao wanaume ni 81 na wanawake 16 ambao wametoka kwenye kata na vijiji mbalimbali ifuatavyo: Kata ya Kawekamo vijana idadi 7, kata ya Ilemela 16, Nyamanoro 9, Kirumba 7, Nyasaka 5, Kiseke 6, Buswelu 5, Kahama 2, Bugogwa 2, Shibula kwa bahati mbaya hajajitokeza mtu. Kata ya Sangabuye vile vile hajajitokeza mtu. Buzuruga idadi 2, Nyamongolo 4, Nyakato 3, Ibungilo 4 pamoja na Pasiansi 2. Mheshimiwa mgeni rasmi, mchakato wa kuwapata wanafunzi hawa huwa tunatangaza kama nilivyosema awali kupitia ofisi za watendaji, tukiainisha sifa zinazohitajika na kwa wanaopendelea wanajiandikisha. Baada ya hapo tunaendelea na mafunzo yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni ya mafunzo haya ni mengi, lakini dhumuni mama ni kuwaandaa vijana watakaolisaidia Jeshi la Wananchi wa Tanzania wakati wa vita na wakati wa amani. Kwa kuwa nchi yetu kwa sasa hatuna mgogoro wowote wa kijeshi na nchi nyingine, askari hawa wa Jeshi la Akiba wanatumika zaidi na taasisi zingine za serikali na za kiraia katika kuhakikisha usalama na maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na upatikanaji wa habari hatarishi unakuwepo muda wote.
Akipokea taarifa hiyo, mkuu wa wilaya ya Ilemela amewataka wanafunzi hao kuwa wasikivu na wenye nidhamu, kwani nidhamu itawafanya kuwa wanafunzi bora na kumaliza vyema mafunzo hayo.
Kama taifa tunapitia changamoto nyingi, lakini changamoto hizi wa kukabiliana nazo ni sisi, na sehemu kubwa ni kuendelea kuimarisha uzalendo wetu katika nchi yetu. Umenitajia hapa vijana ambao idadi yake wako kwenye haya mafunzo. Naamini mpaka siku nitakayokuja kufunga, na najua nitakayekuja kufunga, Mwenyezi Mungu ikimpendeza nitakuwa mimi, naamini watabaki kama walivyo. Kama kuna mtu ata drop ni kwa sababu labda za kiafya, na sisi huwa tunapima kabla hatujawaleta hapa, lakini najua wako waoga ambao mara nyingi tunaanza, ikifika katikati mambo yakiwa magumu watu wanalala mbele, ila nikiwaangalia vijana wetu sioni ambaye atakimbia mafunzo haya. Kama tulivyoanza ndivyo tutakavyomaliza. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri, tuwe wasikivu. Kikubwa, huwezi kuwa askari kama huna nidhamu. Nidhamu ni ngao, nidhamu ni kila kitu. Wengi ambao wameshindwa kuwa na nidhamu kwenye mafunzo, wengi ndio wameshindwa kuendelea na mafunzo katika ngazi zozote zile. Kwa hiyo naamini moja ya kipaumbele chetu ni nidhamu. Nidhamu kati ya sisi wenyewe kwa wenyewe, nidhamu kwa wakufunzi wetu wanaotu train hapa, lakini nidhamu kwa kila mmoja ambaye yupo kwenye Mchakato wa kuwatengeneza na kuwapika hapa. Tutashangaa kama tunakwenda kumaliza mafunzo yetu, tunaingia mtaani, tunaenda kukutana na mgambo ambaye haelewi wajibu wake, haelewi ni kitu gani anapaswa kufanya kwa taifa lake, haelewi nini afanye kwa watu wanaomzunguka. Itakuwa ni hasara kwetu. Lakini bado hatujapata hiyo historia mbaya katika eneo letu toka tumeanza kurecruit vijana. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana kwa usimamizi mkubwa Afande Akili, kwa namna ambavyo mmewatengeneza vijana wetu ambao wamekuwa wanatusaidia katika kazi mbalimbali. La mwisho ambalo nilitamani nilizungumze ni kuwaeleza tu kwa kifupi. Labda kuna mtu mwingine alisukumwa tu, ameingia hapa hajui kwa nini yuko hapa. Mafunzo haya yana umuhimu mkubwa sana katika aspect zisizopungua 3 au 4. Mimi najaribu kuwapa tu experience yangu katika yale machache, mengi mtaendelea kufundishwa huko. Ukiondoa uzalendo tunaohubiri, lakini bado kuna personal skills ambazo tunaziimpart kwenu. Utajifanyia assessment mwenyewe leo ulipoingia na siku utakayokuwa unaondoka, utajiona ni mtu wa tofauti kabisa. Physically, kwa maana ya mwili wako na namna unavyoweza kuumiliki na kufanya maamuzi. Hapa tuna train pia ile emotional intelligence kwa vijana wetu ambao wengi wakiingia hawajielewi, lakini baada ya kupata mafunzo haya wakitoka wanakuwa ni watu wa tofauti kabisa. Nafikiri Afande Akili utakuwa ni shahidi wa hili. Ni kitu ambacho huwezi kukipima kwa kukiona, lakini wanaokuzunguka na we mwenyewe unaweza ukaona kwamba umebadilika. Namna unavyoweza kuhimili hisia zako, namna unavyoweza kuhimili akili yako. Sio watu wote wanaweza kujiongoza wao wenyewe katika maisha yao, lakini ukishapata mafunzo haya kwa muda tulio useti, utakuwa ni kijana wa tofauti. Kwa hiyo ni mafunzo ya muhimu sana. Leo hii mnasikia matendo mengi huko mtaani ya ukatili kwa watoto wadogo, ukatili wa kijinsia, matendo ya uhalifu, ni kwa sababu watu wamekosa self discipline. Tunachokifundisha hapa ni moja ya aspect ambayo mtakutana nayo. Kwa hiyo tunaamini hatuwezi kuwa na askari atakayetoka hapa akaenda akabaka, akaenda akalawiti, au akaenda akaona hivyo vitendo vinafanyika na akaviangalia tu. Kwa hiyo hiyo ni jambo muhimu ambalo niliona niwaambie umuhimu wa hiki. Lakini la pili, ukiondoa hiyo self discipline, bado tuna train vijana wetu kwenye kujisimamia, hasa kwenye mambo ya kiuchumi. Hatuwezi kutrain askari wa akiba ambaye kesho anaenda kulia njaa wakati fursa anaziona. Mafunzo haya yanakufundisha kujitegemea. Ulikuwa hujui kufanya biashara, utapata skills za kufanya biashara. Ulikuwa huwezi kutafuta mtaji wa jambo lolote, utajua kama askari namna gani ukiwa kwenye mazingira magumu unapaswa mwenyewe ujisimamie na usilielie. Ndio maana tunaona wengi waliomaliza hata kama wanapitia changamoto, lakini still wanaweza kujicontrol na bado hawajiingizi kwenye vitendo vya kiuhalifu, hata kama fursa za kufanya hivyo wanavyo. Yote ni kwa sababu mmefundishwa, na hivyo ndivyo askari anavyopaswa kuwa. La tatu, bado tuna train, mwisho wa siku tunategemea tuajiri vijana shupavu kutoka kwenu. Leo hatuchukui sisi askari yoyote kumuingiza kwenye chombo chochote cha ulinzi kama hujapitia mafunzo haya basic. Na sisi kwetu ni kipaumbele. Mashahidi ni hawa hapa. Vijana waliopitia mafunzo ya mgambo ambao wako hapa, naomba wasimame. Tumewapitisha wenyewe. Hawa ni wenzenu. Tumepewa nafasi za kupeleka vijana 400 mkoa wa Mwanza. Tulivyotangaza matangazo, vijana wa kwanza kuwapa vipaumbele walikuwa vijana ambao wako kwenye haya mafunzo yanayoendelea. Ni kwa sababu tunatambua kwamba wameanza kuelewa wajibu wao ni nini. Leo hii tumewaweka hapa, lakini hatuishii hapa. Watakwenda kwenye mafunzo, wakimaliza mafunzo yao hatuwezi kuwaacha. Lazima tutafute mazingira ya kuwaingiza kwenye vyombo vyetu waende wakalitumikie taifa lao. Kwa hiyo mimi niwapongeze, lakini na nyinyi pia ambao mpo kwenye mafunzo mmeweka mtaji wa baadaye. Kesho na kesho kutwa tukitangaza nafasi zozote, iwe ni uhamiaji, iwe ni jeshi la kujenga taifa, kaeni, iwe kwenye chombo chochote, Kipaumbele chetu cha kwanza tutaanza na vijana waliopitia kwenye haya mafunzo, na sio mtu ambaye tumemtoa tu mtaani. Hao wengine mnaowaona wako na hao ni wale ambao tulikosa vijana wengine, lakini kama mngesema wote ndio wameomba mgambo mtupu, nilikuwa napitisha mgambo mtupu, sichukui mwingine yoyote ambaye ametoka mtaani na haelewi anakuja kufanya kitu gani. Kwa hiyo tuliona tuwape kipaumbele na mfano mnauona huo. Kwa hiyo tuwatakie kila laheri wenzetu wanao kwenda hatua nyingine, na tuwaombee kila laheri na wao pia waende wakawe mabalozi wazuri wa mafunzo haya ambayo tumekuwa tunayaandaa kila mwaka, na mwisho wa siku twendeni tukaisaidie nchi yetu.
Sambamba na hilo, Mheshimiwa Hassan Masala ametembelea miradi mbalimbali ya afya ukiwemo mradi wa hospitali ya wilaya ya Ilemela ambao upo katika hatua za mwisho kumalizika, na amesema uboreshaji wa huduma zinazoendelea katika mradi huo kwa sasa unaleta tija. Wakati huo huo, mkuu wa wilaya huyo ametembelea katika mradi wa ujenzi wa zahanati ya Nyafula uliopo kata ya Sangabuye wilayani Ilemela.
Dokta na timu yako na mkurugenzi, kwa sababu unamwakilisha, nafikiri wasiwasi tuliokuwa nao toka mwanzo wote tunaujua, kuona uwekezaji mkubwa ambao tumeufanya, lakini mwitikio naona kama tulivyoanza, kama takwimu zinavyojionyesha. Ndio maana nimeliuliza hilo swali, lakini kwa hatua toka mmehamia na uboreshaji wa huduma unaoendelea, naona kama kidogo unatupa sasa tija. Kwa hiyo niwapongeze kwa hatua hiyo. Lakini lingine, interest yetu kubwa ilikuwa ni umaliziaji wa haya majengo ambayo tumekuja kuyaona. Mara ya mwisho tulivyopita hapa, majengo haya ni kama yalisimama, hakuna uendelezaji wowote, pamoja na kwamba tulishanunua vifaa kwa fedha ile ya mradi wa mwanzo milioni 800, vifaa vimekaa almost zaidi ya miaka miwili kama sio mmoja, si ndio dokta? Sasa tuliazimia na tulipeana maelekezo kwenye vikao vyetu kwamba ujenzi uendelee kwa vile vifaa. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja kuona utekelezaji wa hilo jambo, lakini pia tulifanya ziara na chama. Bahati nzuri mheshimiwa mwenyekiti yupo, kuna maelekezo yalitolewa na chama kwa ajili ya kuhakikisha uboreshaji wa huduma katika eneo letu na msimamizi wa kuhakikisha yale yanafanyika tuliachiwa sisi. Kwa hiyo nashukuru na yeye mwenyewe bosi yuko hapa. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu. Sisi tumeona yale ambayo mlituagiza, tumejaribu kuendelea kuyafanyia kazi. Hayo hasa mawili, uboreshaji wa huduma, lakini pia kulikuwa na azimio la kutengeneza barabara ya kuja hapa kwa ajili ya kuboresha miundombinu. Nafikiri kazi imeanza, kuna kampuni ya Casco imepewa hiyo kazi na wameanza, ili tuendelee kuboresha namna ya kufikika hapa kwa urahisi. Na hizi takwimu hapa nafikiri umezisikia pia. Kwa hiyo tunaamini hela ya serikali tumejaribu kuitendea haki. Ziko changamoto zimetajwa Dokta, ishu ya maji, watu wa MWAUWASA hawapo, lakini kwa sababu tutakuwa nao tutajaribu kushare nao ili tuone na wao wanatusaidiaje kutatua hii changamoto. Muhimu tuanze, na tumeanza, na fedha iko salama, na mradi ulitakiwa uanze wakati huo.
Ndio.
Hii changamoto ya kimfumo hatuwezi kuifanya kuwa mjadala, sawa eh? Kwa sababu tumeshaanza, mimi nafikiri ni waombe Mheshimiwa Mwenyekiti na watu wako wote tutoe ushirikiano sasa. Hii miezi mitatu ambayo tumejipangia tunaweza tukafanya chini ya hapo kama tutatoa ushirikiano wa kutosha. Muhimu tusicompromise na ubora wa kazi tu. Tunataka jengo likikamilika liwe katika standard ambayo tumepewa maelekezo. Tumefanya kazi hii kule Mihama tumemaliza vizuri, na hapa pia tungependa tumalize tukiwa tuko kitu kimoja. Target yetu tumalize mradi, wananchi wapate huduma, kwa sababu ni kitu ambacho wanakihitaji na wanakisubiria. Kama kuna changamoto yoyote, wape ushirikiano wa watu, si unanielewa mzee? Hatuna namna tunayoweza kufanya kazi peke yetu.
Tushirikiana sana.
Wewe mratibu na unachokiratibu unawaratibu hao walioko huko chini, shirikiana nao. Au mwenyekiti, kuna mgogoro mwingine wowote nje ya haya?
Ndio mkuu.
Hamna. Zile kamati mmezipa majukumu? Maana hapa nimeambiwa hapa kuna mgogoro, huyu anagombea ashike funguo, huyu afanye nini? Nimeambiwa, si ndio mzee? Nimeambiwa. Sasa kama nimeambiwa lazima na mimi niseme ili tuache hiyo biashara. Huu mradi sio wa mtu binafsi. Kwa sababu una muongozo wake. Tufuate huo utaratibu wa muongozo ambao tumepewa ili tusije baadaye tukaingia kwenye changamoto ambazo hatuna sababu nazo, kwa sababu atakaye tempa na jambo lolote Upotevu ukifanyika hapa, fedha ikaliwa hapa, utaratibu haujafuatwa hapa, tunatia pingu, tutashtaki na mambo mengine yataendelea mbele ya safari hii, haijalishi kwa nani au kwa anayesimamia. Kwa hiyo tufuate utaratibu. Sawa jamani? Ndio. Mimi nawashukuruni jamani.
Baada ya kutembelea miradi, mkuu wa wilaya Hassan Masala amefanya mkutano wa hadhara katika kata ya Sangabuye na kutoa nafasi kwa wananchi kuuliza maswali juu ya changamoto zao ikiwemo swala la maji kisha kulitolea ufafanuzi.
Jina naitwa Metiza Fulani. Mimi kero
Haya mama, weka hiyo maiki hapa kwenye kusemea hapa mdomoni. Hapo hapo.
yangu kubwa ni kuhusu maji. Tangu mwaka jana stahiki sijui mkuu wa wilaya alikuja akatuahidi tutapata maji. Mpaka leo hii sisi tuko karibu na vyanzo vya maji, lakini mpaka sasa hatujapata maji. Sasa sisi tunaishije? Ukienda Mwakalunde wana maji, sisi hapa maji hatuna. Inakuwaje sisi tunakosa maji? Mwaka mzima tunaahidiwa tutaletewa maji, mpaka leo hatuna maji.
Na swali dogo tu nimewauliza, tumejenga DP hapa zina miaka mingapi? Zaidi ya miaka miwili. Zaidi ya miaka miwili. Kujenga DP kunatumia fedha, na kama tuliziandaa DP maana yake tulikuwa na uhakika kuna maji yatakuja kwa ajili ya hizi DP. Sasa leo maelezo yoyote tutakayoyaleta tofauti na kuleta maji wakati maandalizi yalishaanza tayari, ni sawasawa na kuwadanganya watoto wanaenda shule, wanarudi nyumbani, mama huna cha kupika, unachukua mawe unaweka sufuria, unachukua maji unafunika, watoto wanapata matumaini kwamba hapa kuna chakula hapa. Mawe yanakuja kuiva lini haieleweki, mtoto muda wa kurudi shule umefika, anaondoka, hamna chakula. Labda Mheshimiwa Meya, ndicho kilichokuwa kimefanyika. Umetengenezewa DP, maji yanakuja. Sasa hivi tunaambiwa tena tuchukue miaka miwili tusubiri maji. Mimi sikujipanga labda kwenye huu mkutano, na ni kweli hatukujipanga hasa kwenye hili jambo la maji, lakini hatuwezi kuwa tunachezea maisha ya watu. Tunakuja hapa ndio tunatumia kufanya hii ndio story ya kuja kuzungumza hapa. Tunapoteza muda kwa kitu ambacho meneja wako alikuja, hatujaonana jana, nitaenda kumtafuta tena, lakini mimi sijaridhika na maelezo haya tunayoyatoa hapa. Na bahati nzuri wewe ndio zonal manager wa huko, na wewe na mimi bahati nzuri kila tunapopata safari tunakuja wote huko. Wakati mwingine mkiona mimi napanga ziara hivi, mkiona hatuna cha kuja kusema, ni bora mkalala mitini tu. Nikaja mimi mwenyewe nikapiga story na wazee wangu hawa, tukasalimiana, nikaondoka zangu. Si ndio wazee? Tukae tunajua tu kwamba hapa sasa tumefeli, watu waendelee kwenda ziwani wakachote maji, waumwe matumbo basi, kuliko tuje hapa tunakuja na majibu yasiyokuwa na matumaini kwa jambo ambalo Mheshimiwa Meya, mimi nilifikiri hili la maji bado tuna shughuli ya kufanya, na sijui kwa staili kama tuna sababu ya kuendelea kulala, tukaendelea kukaa ofisini, tukaendelea kuripoti vitu ambavyo mwisho wa siku bado hata aliyetutuma kazi, wewe umetumwa na wananchi, mimi nimetumwa na Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Rais ametumwa na hawa wananchi, na ndio maana sisi tuko hapa leo. Kwa hiyo tunapokuja hapa alafu tunazunguka zunguka vitu ambavyo mimi sijui, lakini naomba mengine tusizungumze hapa. Sawa mzee, ila tuna kazi ya kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tuna kazi kubwa ya kufanya kuhusiana na swala zima la maji. Changamoto ya pili ambayo tumeiona na kwa kweli bado inaendelea kutupa shida ni swala zima la upatikanaji wa maji. Sangabuye ni eneo ambalo lina idadi kubwa ya wananchi, lakini swala la upatikanaji wa maji mpaka sasa hivi imekuwa ni kero. Wananchi wetu wanapata huduma za maji kupitia chanzo cha Ziwa Victoria, lakini pia wamekuwa wanatumia maji ya kuchimba wao wenyewe. Hatuna visima, hatuna mtandao wa maji ambao uko katika kata hii. Sasa Tumetoa maelekezo kwa watu wa MWAUWASA na bado tutakwenda kuzungumza na viongozi wanaohusika wa MWAUWASA, moja kushare nao hii changamoto, tuone katika bajeti na fedha ambazo tunaendelea kuziombea na kuzipokea, basi tupate mradi wa maji, kwa sababu kuna chanzo kikubwa hapa kinaitwa Kabangaja ambacho wao wenyewe walishakibainisha, na tunaamini jitihada za haraka zikifanyika kwa haraka wananchi wetu wataondokana na hii changamoto. Kwa hiyo mkutano wetu tumefanikiwa kuufanya, lakini kubwa ambalo tunaondoka nalo hapa, swala la maji limekuwa ni sehemu kubwa, na tutakwenda kuliandikia taarifa, na kwa sababu mimi ndio serikali nikisaidiana na wenzangu, nina hakika tutaenda kulisemea na kulifuatilia jambo hili ili tuondokane na hiyo changamoto. Mengine ni mambo ya kawaida, kuna migogoro midogo midogo. Nimewapa maafisa wangu maelekezo, watarudi hapa, watakuja wao wenyewe wawasikilize na wahakikishe wanajibu changamoto zote ambazo wananchi wameziibua kwenye mkutano wetu wa hadhara. Asante.
God bless Dula, News Update Media.